Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Wakazi wa kata ya Ludewa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wakifurahia kuzinduliwa kwa mradi mkubwa wa maji Ludewa unaowanufaisha zaidi ya watu 91,000. Meneja wa RUWASA wilaya ya Kilosa Mhandisi Selvia Ndimbo amesema mradi huo umegharimu shilingi milioni 872 na tayari zaidi ya shilingi milioni 747 zimekwisha tumika na huduma imeanza kupatikana kwa wananchi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mbele yako ni mradi wa maji kata ya Ludewa. Mradi huu upo katika kata ya Ludewa, tarafa ya Kimamba. Historia ya mradi. Ujenzi wa mradi huu upo katika kata ya Ludewa, kijiji cha Ludewa Batini. Mradi huu uliibuliwa na wananchi kwa muda mrefu kutokana na mradi wa zamani kutokidhi mahitaji ya ongezeko la idadi ya watu. Mwaka 2021-2022 ujenzi wa mradi huu uliwekwa kwenye mpango ili uweze kutekelezwa kupitia fedha za serikali kwa vijiji vinne vya Ludewa Batini, Ludewa Mbuyuni, Ludewa Gongoni pamoja na Peapea. Chanzo cha mradi huu ni mto Kizingutu uliopo katika kijiji cha Ludewa Batini. Lengo la mradi wa maji ya Ludewa ni kuhakikisha wananchi wa Ludewa Batini, Ludewa Mbuyuni, Ludewa Gongoni na Peapea wanapata huduma ya maji kwa saa 24 na kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kutoka asilimia 15 hadi 95 ya wakazi wapatao 21,501 wa kata ya Ludewa ili kupunguza magonjwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama. Gharama ya mradi. Mradi utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 872,431,565.29, ambapo fedha kutoka serikali kuu. Kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 547,362,231.69.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefika hapa kuja kuangalia mradi huu wa maji, miradi ambayo ni kipaumbele kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana anatoa fedha nyingi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, lakini wapate maji safi, salama na yenye uhakika. Tumeangalia na kuona namna ambavyo fedha zilizoletwa zimetekeleza mradi huu. Ni faraja yetu ya kwamba kwenye chanzo kipo chanzo cha uhakika. Ni faraja yetu kwenye storage kwa maana ya tenki, lipo tenki lenye uhakika, na masuala pia ya kiulinzi na kiusalama kwenye chanzo pamoja na kwenye tenki tumehakikishiwa kwamba yako vizuri. Na hapa tumeelezwa pia zipo DPs 26 ambazo zinaendelea kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumeona kwa pamoja ya kwamba utekelezaji wa mradi huu unaridhisha na kwamba Mwenge wa Uhuru upo tayari kuzindua mradi huu ili wananchi waendelee kupata maji. Mwenge wa Uhuru.
Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuulaki, kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru ili uweze kumulika na kuona maendeleo yaliyoko katika kata ya Mamboya, lakini katika jimbo la Kilosa kwa ujumla. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mimi sitaki kusema mengi, niseme tu kwa dhati kabisa tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anashamirisha maendeleo ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini katika kata zake zote 40 hakuna kata ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan hajafanya maajabu. Hii ni theluthi ya robo tu ya mnachokiona. Kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo kiuchumi, kijamii na hata kisiasa imefanyika kwa uimara na umakini mkubwa ndani ya wilaya yetu ya Kilosa.